Mambo yanazidi kuwa mengi kwa Diamond Platnumz baada ya hii video ambayo imelink na ni Diamond Platnumz pia akiwa na baby mama mmoja hivi wakifanya vitu vyao. Ejawe, noma noma sana. Wakati tunaendelea pia kuenjoy na hiki ambacho kinaendelea kupitia penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu na vitu vingi ambavyo vinatajwa kupelekea Zuchu kuchoshwa na tabia za Diamond Platnumz, ni pamoja na haya matukio ambayo tumeanza kuyapata. And of course pia nafahamu kwamba huenda umesikia mambo mengi sana ambayo yamepelekea pia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuvunjika kwa mahusiano yao, yani jini mkatakamba kulipitia penzi. Sasa kuna hizi pia ambazo zinatajwa kuwa sababu mojawapo, lakini nikujuze tu kwamba huenda Diamond Platnumz hakutegemea kama hii video ingeweza kuvuja na kutufikia huku ambako imefika, ambapo ni video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz na mama mmoja hivi wakijaribu pia kuhusishana, sijui niite hivyo, kukutanisha nyama zao za midomo. Bana, noma noma sana. Kuna moja kati ya shabiki hapa anasema tumewahi kuzungumza mara nyingi sana, lakini Zuchu alichotujibu yeye alituambia eti bebi wake bana hasikii haambiliki, lakini akatuambia ndo kwanza jamaa kapenda kifua na wala sio hayo makalio. Jamaa anasema hakunanga mwanaume ambaye hapendi da. Huyu jamaa kaandika vitu vingi sana. Sema sio kesi, ni jamaa ambaye kama anamnanga hivi Zuchu, kwa kuwa ni kama Zuchu alikuwa hataki kusikiliza hivi watu wakimwambia oya Zuchu hutatoboa kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, labda kama na wewe pia unapita pita zako tu. Sasa ikiwa sasa hivi kuna hizi story ambazo zinatuchanganya, na nafahamu pia kama juzi ulisikia kuna story kwamba Zuchu ni mjamzito. Sasa watu wengi sasa hivi tulianza kujipanga kusubiri mtoto, lakini pia Baba Levo alitujuza kwamba imeshatengwa shilingi milioni 175 kwa ajili ya ujauzito na mtoto ambaye Zuchu atajifungua. Lakini pia alitujuza kwamba kuanzia miezi 4 mimba ikifika hapo Zuchu hataruhusiwa kurekodi wala kufanya show, na kila mtu akazungumza na kwake, na tukasema du, kweli penzi limefikia sehemu nzito. Lakini pia nakujuza tu kwamba juzi hapa uliona picha kadhaa ambazo zilipigwa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakiwa pamoja. Oi oi, sasa hizi mambo tunajiuliza zimeanzaje anzagaje? Jamaa, mimi niko na mambo kibao ya kukujuza kupitia hapa hapa Hot Chamber. Unaweza kuniandikia ujumbe wako sasa hivi kupitia press ya money hapo down imeandikwa comment, una click then tunaenda sawa. Ukijisikia zaidi unabonyeza, alafu mimi nitakuwa na enjoy kina manoma kwa kile ambacho watakuwa wananifanyia mimi hapa saa hii hapa. Ikiwa tunaimaliza weekend yetu, lakini tunaimaliza weekend kichovu sana kwa sababu of course tumechoshwa. Yaani tumechoshwa sana na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwa haya ambayo wanatufanyia. Bana, Diamond Platnumz akiwa kipande cha London alikuwa ameibuka sehemu moko hivi kama maeneo ya klabu hivi, sijajua ilikuwa ni sehemu gani, lakini na mchanganyiko wa watu wengi sana. Sasa kwenye harakati za Diamond Platnumz kujificha ficha na nini, kuna mwanamke ambaye imevuja hii video, anaonekana Diamond Platnumz akikiss na huyu mwanamke, na hii ni zaidi ya kisi bana, kwa sababu tunaona midomo yao hapa walijaribu kuikalisha kwa takriban sekunde kadhaa. Sasa utaniambia ni kitu gani hiko, lakini hii sio kisi tulioizoea. Bana, kwa mwanamke yote ambaye una roho nyepesi kuwa na moyo wa kuvumilia mahusiano na Diamond Platnumz, unahitaji kidogo uwe na kijiroho cha peke yako kwa haya ambayo tunaendelea kuyashuhudia. Hii ni video ambayo inatembea sana of course kwenye mitandao yetu huku. Kila mtu anazungumza na kwake, lakini mbaya zaidi ni kwamba anatagiwa sana Zuchu. Hebu njoo uone huku bwana Abdul wako Nasibu anachokifanya na bebezi wengine huku, moto unawaka. Bana, mna kitu kinanifurahisha kama nikipita kwenye jumbe za baadhi ya fans hapa. Yaani kila mtu anamwambia Zuchu hukutaka kunisikiliza, hukutaka kunisikiliza. Da. Bana, Zuchu kazi anayo. Yaani da, moto unawaka hapa. Mimi sijui tunafanyaje. Lakini hii ni video ambayo imetufikia, and by the way mida fulani hivi leo asubuhi sana ilianza kutembea kwenye mitandao yetu ya kijamii. Sijajua ni nani ambaye alirekodi hii video kwa sababu haijapostiwa na Diamond Platnumz, ila kuna mtu ambaye alikuwa anamchukua Diamond video na akai post kwenye Instagram na imeanza kutembea hapo akionyesha kile ambacho Diamond Platnumz anakifanya huko kipande cha London ambapo yupo.
Nafikiri Diamond mwenyewe haamini anachokiona mpaka sasa hivi. Hii video imefikaje fikaje huku? Basi bana, wanasema dunia yenyewe siku hizi ipo kiganjani, so ni wewe tu kujichunga. Celebrity bwana, una gharama kubwa sana ya kulipia. Moja kati ya gharama ni hizi, ukifanya jambo tu linaifikia jamii. Hey, ni aje ni aje. Mimi enjoy sana bana, kwa sababu wasanii wetu wameamua sisi tu enjoy, so si tuseme tu kwamba no matter what sitaendelea kuenjoy kwa hiki ambacho wanakifanya. Jambo zuri la kufurahisha ni kwamba upo karibu na Hot Chamber na nakuahidi utaendelea kuyapata mengi zaidi ya haya ambayo unaendelea kuyapata kutoka hapa mjengoni. Mimi na wewe tuna mastori kibao ya kuendelea kupiga pamoko. Mimi naitwa Samba, endelea kuenjoy. Zuchu kazi bado ni nzito kwa upande wake. Sema mimi nitarudi baadaye baadaye, dakika 3 fulani hivi nitakuwa na story moja nzito, so stay tuned, don't go anywhere. Na hii hapa inaitwa HOT, inaitwa.